Tukiwa katika masiku ya kupinga udhalilishaji, wito wangu kwa jamii, wakifanyiwa matendo ya udhalilishaji wasikae kimya, waripoti mamlaka husika. Tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto, nina maoni kwamba swala zima la msingi la kuzingatia kwa sasa ni kufunguka. Kwa maana wazazi wafunguke kuelezea wale watoto wao kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji na masuala mazima yanayohusiana na majambo hilo. Na hata hivyo jamii kufunguka kuweza kuwafichua wale wanaofanya hivi vitendo ili kukomesha hili suala.
Katika kuadhimisha siku 16 za ukatili na udhalilishaji hapa Zanzibar, kama mwanaafisa usimamizi wa masuala ya udhalilishaji, napenda kuwapa maoni zaidi wananchi katika swala zima la utoaji wa ushahidi pale unapohitajika, ikiwa mahakamani ama polisi. Tuwe mstari wa mbele katika kutoa ushahidi. Pasipo na ushahidi hapana kutendekaji wa haki.